Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhiri nnasa yawma ya'tihimul adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhu intiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Vipi umeupata moyo wako wakati Qur'an inasoma? Mimi sauti yangu sio nzuri sana kama yao hao, lakini umesikia vipi moyo wako? Kama umesikia kidogo kashaharira, basi unao moyo. Lakini kama unasema anatuwekea kelele tu, hebu rudia rudia tena hesabu zako. Raji qalbak, istafti qalbak, fala qalba lak, fala qalba lak. Sikilize Qur'ani tena. Au ni wewe ni katika wale wanaosema hata Qur'ani ya mtu wa bid'a msisikilize? Kuna Qur'ani ya mtu wa bid'a. Istafti qalbak, iangalie vizuri moyo wako zikisomwa aya za Qur'an, na hasa wakisoma wale manguli, ile nakha ya Azhar ambayo vijana wanayo. Siku moja nilihudhuria hafla moja, basi akasoma mmoja Azhari, akasoma kabla yake akasoma kijana mmoja kutoka wa Tanzania bara. Basi alipomaliza ikawa nafasi yangu mimi kutoa kalima, lakini MC akasema kabla ya Uthman Maalim hajasimama tutamsimamisha kwa kisomo kutoka Azhar Qur'an. Akasoma mmoja Masri. Basi kwa sababu anayetangulia mara nyingi anakuwa anawachosha wanaokuja baadaye. Hata mkienda semina, mzungumzaji anayedhulumika sana ni yule wa mwanzo kuongea na yule wa mwisho kabisa. Yule wa mwanzo huwa hajui aseme nini, na yule wa mwisho huwa kila kitu kishasemwa, kishamaliza. Sasa hawa wawili wanakuwa wanapata tabu sana, wale wakati kidogo wanapata. Sasa na wasomaji vile vile, yule wa mwanzo atakavyoanza sasa anaweza akawachosha sana watakaokuja baadaye. Basi yule kijana wa Kitanzania alimchosha sana yule Masri. Vijana wetu ni mahodari mashaallah.
Kama huyu akisoma utafikiria kuna Masri humu ndani, kumbe ni Makunduchi. Yani sio dharau, sifa yake yani. Basi akasoma yule Masri, mimi nikaathirika sana vile vile kwa kisomo chake. Ndipo nilipokuwa naongea sasa, nikasema jamani, nimemsikia mmoja katika wanachuoni akisema Alquranu unzila fi Makka, Qurani kuteremshwa imeteremshwa Makka, lakini waquria fi Masr, kusomwa hasa ikasomwa Misri. Ukiwaangalia wale wasomaji waliopita, kina Al-Khalil Al-Husari, Sheikh Al-Makari, kina Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Mustafa Ismail, Abdul Samad, Abdul Basit, hawa wameshakufa wengine sasa hivi, maanake kama Al-Minshawi amefariki mwaka 69, 1969. Wengi hapa hatujazaliwa ikiwemo mimi. Sasa leo ni zaidi ya miaka 55 inakwenda, lakini hebu ikiwekwa hapo Qur'ani anaposoma unasikiaje? Imeshapita nusu karne na zaidi, na hayo yatabaki. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na hizo ndo athar. Ikiwa kuna sadaqatun jaria basi ni hizi, lakini pia kuna sayiat jaria, kuna maasi yanayoendelea, yale tunayoyatuma kwenye TikTok, tukayatuma kwenye Facebook, tukayatuma kwenye YouTube, ambayo hayana maana yoyote isipokuwa kupoteza watu na kuchuma madhambi, nayo pia yanabaki, yanaendelea. Kwa jichagulie mwenyewe unatumia vipi social media. Nikasema Al-Quran unzila fi Makka, imeteremshwa Makka, wa quria fi Masr, na ikasomwa Masr, wa kutiba fi Turkia, na imeandikwa kule Uturuki. Hizi nchi nilizozitaja, yani yatanuna bikitaba wa bilqurani ashadda i'tinaan faiqa. Qurani Makka imeteremka, Masri inasomwa vizuri, utafikiri ndo wamespecialize, na Uturuki wanaiandika. Basi niliposema hivyo, yule Masri akaniambia wasurika fi Tanzania, yani akiwa na maana na ikaibiwa Tanzania, yani kuibiwa kwenyewe, yani hawa vijana hawa copyright kama vile wanavyosoma wa Masri. Katumia neno surika, lakini kwa maana ya kwamba kopi yake hii kaniiba mimi kama yeye, kama vile ukipita huku unasikia huyo Mustafa Ismail, huyo Ghalwash lakini utakuta kumbe Rashid anatoka Pemba, anatoka wapi? Zote hizo ni khairi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo utazame vizuri moyo wako zikisoma Qur'an. Na Alhamis kuna musabaka hapa siku ya Alhamis hapa hapa Masjid Nuru Muhammad, vigogo watakuja hapa, tutasikia namna ya Qur'ani, utamu wake unavyosoma. Jipekue. Wa inda dhikrillah, na ikisomwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda dhikri lmaut, pale watu hasa wanapomwona mtu ambaye walikuwa wanamjua mtanashati, kabla hujamuona unasikia harufu yake kabla hajatokezea, ananukia, lakini unakwenda kumwona ala khashabati lghusli la yataharak, anageuzwa huku akigeuzwa kule, hawezi kujigeuza mwenyewe. Pale kuna ibra. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi. Ndugu zangu, darsa zetu mbili zilizopita tulikuwa tuna hadithi mbili. Ya kwanza Mtume anasema ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya min albaghi wa qati'ati arrahim, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huileta haraka adhabu yake kwa muhusika aliyetenda dhambi hiyo hapa duniani, maa ma yudakharu lahu fil akhirah, pamoja na kwamba kuna nyingine anayekiwa akiba huko akhira kuliko dhambi mbili hizi, albaghyu Wa qati'atu rahim, dhuluma na kukata koo kizazi. Tukatoa homework kwamba tujiangalie vizuri muamala wetu na wenzetu. Je, hatuwadhulumu? Lakini pia tujitazame vizuri muamala wetu na wazazi wetu kama wako hai na kama wamekufa, na unahisi kwamba kulikuwa hakuna relationship kati yako na mama nzuri au baba nzuri, wafanyie sana istighfar na toba, waombee. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waliyadhu billahi, kuna watu wengine mama zao baba zao wanakufa hawako radhi nao. Na sasa kama mama hayuko radhi nawe umehasirika, baba hayuko radhi nawe umehasirika. Ndio maana Mtume akasema, raghima anfu mri'in adraka walidayhi ahadahuma au kilayhima thumma lam yudkhilahu aljanna, amepata hasara sana mtu ambaye atawakuta wazazi wake katika utu uzima. Maanake pale katika utu uzima ndo wanakuhitaji zaidi kuliko pale walipokuwa ni vijana wazazi wako. Unajua wenyewe wana nguvu zao, wanaweza wakaenda huku wakarudi huku, lakini wakiwa watu wazima, yahtajunak fi ashaddi alhajati ilaik, wanakuhitaji pale. Sasa ndo pahala pa kuingia peponi. Sasa kama wamekufa hawako radhi nawe tena, wengine husema sasa, na hata mpaka ukimsikia mzee anasema siko radhi nawe, mama anasema siko radhi nawe, huyo umemfikisha pabaya sana, kwa sababu wazazi ni watu wavumilivu sana, hawataki chochote kutoka kwako, wanataka uongoke, usuluhu, uwe vizuri. Lakini wafike pahala waseme siko radhi nawe, utakuwa umewafikisha pahala pabaya. Wafanyie ihsani hiyo. Lakini pia ihsani nyingine kubwa ya kuwafanyia wazazi kama wamekufa, wale waliokuwa wapenzi wao, yani watu wao wa karibu, marafiki wa babako, mashoga wa mamako, watu aina mbalimbali ambao walikuwa wakiamiliana nao kwa wema. We unajua baba alikuwa watu hawa kila Ramadhani alikuwa anawapelekea tende, rithi hayo wapelekee. Kila Ramadhani alikuwa anawafutarisha, wafutarishe kama walivyokuwa wazazi wakifanya. Akiwanunulia watoto wake nguo, wanunulie. Akiwasomesha pale, akifanya yale ya baba yote yarithi wewe. Rithi mazuri, rithi marafiki, usirithi maadui, wala usirithi ubaya. Abdullah ibn Umar siku moja alionekana anashuka kwenye punda wake kwa unyenyekevu, akaenda akampa mkono, akamkamata mkono mmoja katika mabedui, akamvuta, akampeleka, akampeleka mpaka kwenye punda wake, akampandisha yeye pale. Kisha akavua shali lake, akalivua shali akamvisha yule bedui, kisha akaanza kumpeleka kama vile mheshimiwa fulani vile, anamkokota na kwenda naye yule kipando chake. Wale waliokuwa pamoja naye Abdullah bin Umar wakamwambia, innahum badawiyun yardhauna bil yasir, yani hicho unachokifanya kwa huyu mbedui ni too much. Wao wanaridhika na vitu vidogo, wewe umefanya mambo mengi, ungemfanyia kidogo tu angeridhika, lakini umempa kipando, umemchukua, umembeba juu yake, alafu umevua nguo yake, umempa ihtiramu hizo zote hizo, ilikuwa inatosheka kidogo tu. Kwa nini unafanya yote hayo? Abdullah bin Umar akawaambia, inna aba hadha ar-rajul, nasema baba wa huyu bwana, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, walikuwa ni marafiki wa Umar ibn al-Khattab. Babake huyu walikuwa ni marafiki na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab ndo babake nani? Abdullah ibn Umar. Analifanya hili kwa sababu huyu anayemfanyia babake na babake Abdullah walikuwa marafiki. Kisha akasema, walaqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna min abarri albir an yaburra ar-rajulu ahla wuddi abihi. Mmemsikia Mtume anasema katika wema uliopitiliza, wema mkubwa ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake.
Unasemaje kuhusu haya mambo? We humfanyii wema babako, utakwenda kumfanyia wema rafiki wa babako, utakwenda kumfanyia wema ndugu wa rafiki wa babako. Umar, Abdullah bin Umar anamfanyia mtu ambaye baba yake bado, anasema hii ni aina ya silatu rahim wal abau fil qubur, ni aina ya kuungako na wazazi wamekufa. Sisi wazazi wetu wakishakufa, sasa alhamdulillah, ameshaondoka. Kizee kwa kina roho ya paka kile hakifi tukarifi, lakini sasa nitapumua. Alikuwa anatutesa mwanamke yule, yaani kila kukicha unatamani Israeli atatembea lini nyumbani mtaa ule, amchukue mamako amchukue babako, upumzike nawe. Kila siku tunaleta listi, Ramadhani ndo kabisa talabati hazishi. Ya Rabbi, utamchukua lini mzee huyu nipumzike na mimi? Huna radhi. Si lazima baba akwambie siko radhi na wewe. Hayo maneno unayoyasema tumekosa radhi, kwa sababu Qur'ani inasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usiwaambie hata i, usisikie hilo i, a, zote hizi zisisikike kwa wazazi wako wawili. Lakini khasara. Hadithi ya pili, inna ruha alqudus nafatha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab. Roho haitokufa, mtu hataondoka duniani mpaka akamilishe riziki yake na muda wake wa kuishi. Mcheni Mwenyezi Mungu, itafuteni riziki vizuri. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu bimasiyati llah fa inna fadla llahi la tunalu illa bitaa. Tukamalizia hadithi, tukamzungumzia Saad ibn Abi Waqas ambaye alitaka awe mustajabu da'wa, mujabu da'wa. Mtume akamwambia sawa, lakini Mtume hakumwombea moja, asema ya Rabbi ja'al Sa'dan mujaba da'wa mustajaba da'wa. Hakusema hivyo Mtume, akampa faida zaidi, akamwambia atib mat'amak takun mustajaba da'wa, yani atib kasbak, pato lako lisafishe, utakuwa mtu wa kuitikiwa dua zako. Tafuta halali, jiepushe na haramu. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamuongoza Saad katika jambo na si mara nyingi Mtume kukuombea lile ambalo unataka. Nyinyi mnamkumbuka sahaba Rabi'atu ibn Ka'bi al-Aslami, na shurahu al-hadithi wanasema wala hakuwa mtu mzima, alikuwa kijana mdogo. Mtume alikuwa akitumikiwa na huyu. Mtume akitaka maji anaenda kuchota kwenye kisima, akitaka udhu anamletea maji ya udhu, mswaki, yani ni mtumishi wa Mtume. Sasa ikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumkirimu, kumfanyia jambo. Unajua tena ukimfanyia mtu ihsani umemkirimu. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Mkarimu siku zote ukimkirimu huwa umemmiliki. Anatafuta na yeye njia ya kukirimu zaidi kuliko unavyomkirimu yeye. Basi Mtume akamwambia siku hiyo Rabia ibn Ka'b, salni, niombe, yani kama kuna haja yoyote njoo niambie. Captain Talib njoo huku mbele. Captain Talib na mgeni wako sogea mbele huku. Huyu ni sahibi yangu mkubwa anaitwa Captain Talib Khamis. Mimi na yeye tuna usuhuba wa zaidi ya miaka 40. Alaikum salam. Tafadhali, mpishe hapo hapo, mpishe ategemea hapo, kisha kuwa mzee. Talib, sogea huyu Talib mwenzako. Taliban. Sio Taliban wale wa Afghanistan.
Karibu, karibu Sheikh. Barakallah. Subhanallah alazim. Akamwambia salni, niombe. Yani hii wazungu wanasema ni golden chance. Ndio Mheshimiwa Rais huwa anakuja hapa mara nyingi kusali. Sasa siku moja imetokea labda akakwambia, wewe kijana, hebu niombe, unataka nini? Nakupigia mfano tu eh? Wanasema bilmithali yattadhihu almaqal. Mara nyingi mazungumzo yanakuwa wazi unapopiga mifano. Mtu mkubwa kama huyu anakwambia unataka nini? Kama wewe, hebu sasa hivi hapo, kama wewe mheshimiwa akakwambia niombe, utaomba nini? Utataka nini? Hela. Anasema hela. Pesa hizo. Mshairi mmoja alikuwa anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu falaula darahimu ma hayyaka insanu, wamekusalimia wale ambao hukutaraji salamu yao kabisa, lakini kama si hela zako asingekusalimia mtu. Mara nyingine wanakusalimia usifikiri wanakupenda sana kwa sababu una hela. Mdogo kijana una miaka 30, mtu mzima anakuambia shikamoo mzee, shikamoo mzee. Huyo mzee ana miaka 70 anakuambia we shikamoo mzee. Asalamu alaykum mzee, hujambo mzee, umeamka vizuri eh? Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu laula darahimu ma hayaka insanu. Hiya silahu liman ara, hiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala inna ad-darahima fi lmawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Ndo hela zinavyofanya. Naam. Lakini huyu kijana alivyoambiwa hivyo, nadhani alianza kustajmii quwa, kufikiria moyo, saa nikitaka kitu katika zinatil hayati dunya, ad-dunya saa kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Intabih ya Rabia ibn Ka'b, usije ukaomba kitu hohe hai hafifu tafi, alfursatu la tatakarar, hizi haziji kila wakati hizi. Mwenyewe bwana mkubwa amekwambia niombe, basi akasema niombe kitu ambacho ni adimu, hakipatikani. Akamwambia Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba niwe pamoja na wewe kesho peponi. Bila shaka vijana wa leo sasa, huyu bwana nafasi ameitupa hivi hivi, ingekuwa mimi hapo sasa. Lakini hajaitupa, umeitupa wewe. Murafaqatu nabii fil janna, kwenye pepo ipi? Kusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Ipi? A'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo ipi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allahumma ij'alna minhum. Hiyo haipatikani hivi hivi. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin. Pepo ni ngumu, silatullahi ghaliya, ala silatullahi hiya aljanna. Sasa leo unapata fursa, unaambiwa niombe, nisa as'aluka murafaqataka fil janna. Mtume akasema au ghaira dhalik, lengine lisilokuwa hilo, sema lengine lisilokuwa hilo hakuna. Alafu we mdogo hivi mtoto wewe umepata wapi hizi fikra kama hizi? Isije ikawa kuna wazee huko wamekuambia, kwani kuna lengine lisilokuwa hilo unalo? Akasema huwa dhalika ya Rasulullah, sitaki lengine lolote, ndo hilo hilo, ndo hilo hilo ya Rasulullah. Labda ata change mind, anasema huwa dhalik.
Liannahu yudriku qimata aljanna, qimata musahabati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hilo hilo ya Rasulullah, sitaki lingine. Mtume akamwambia basi, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, nawe nisaidie kwa kusali sana, kwa kumwomba Mungu sana. Yani chukua sababu, usikae ukabweteka kama wale wengine wanaokaa huko Maka miaka 10 alafu akirudi hapa anasema mimi nishasali sana na kila sala moja kwa laki, mtanipata wapi mimi? Sasa hivi kazi yangu mimi ni kupumzika tu. Rijlun ala rijli artah. Nimefanya kazi Maka miaka 25 na kila sala laki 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 laki, sitaki tena mimi kujisumbua bure. Angekuwa hivyo angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amezaliwa pale, amelelewa pale. Baadaye tena angalia Mtume wakati wa kwenda vita vya Badr, Waislamu walikuwa na vipando 70 tu, wenyewe 318, lakini ikawa wanapanda kwa zamu katika kila kipando kimoja watu watatu, mpaka yeye Rasulullah pamoja na Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba au Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kipando kimoja, wanapanda kwa zamu, anapanda Mtume anashuka, alafu anapanda mwingine anashuka, anapanda mwingine anashuka, mpaka wale wengine wakasema hapana, sisi tunakuachia wewe ya Rasulullah, tunajitolea, tutakwenda kwa miguu, wewe panda wewe peke yako. Mtume akasema la, lastuma biaqwa minni walastu ana aghna ankum fil ajr, nyinyi hamna nguvu kuniliko, wala mimi sijatosheka na malipo na thawabu. Nikasema basi zinanitosha thawabu zangu. Hapana, bado nahitaji. Mama Aisha namuona mpaka Mtume anavimba miguu, lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kaambia ya Aisha, afala akun abdan shakura. Hizi sasa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ingekuwa mwingine nisema basi, si nyinyi mnasoma ile liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ile imeshuka kwangu mimi, nishasamehewa yaliyopita yatakayokuja baadaye, nataka nini tena? Abdullah ibn Salam alivyokuwa anaambiwa na Mtume ndoto yake ile, amekamata urwatul wuthqa, anajiona yuko juu, amekamata amud, akapewa mmoja katika tafsiri zilizoonyesha kwamba huyu amebarikiwa ni mtu wa peponi, na wenzake wengi al-ashara al-mubasharuna bil janna, wote hawa walikuwa wanabashiriwa pepo, wenyewe wako hai, lakini hamkusikia hata mmoja alikuwa akisema basi sisi ni katika wale waliobashiriwa pepo na Mtume. Hakuna. Zama hizi ndo kuna ajabu, kuna watu kazi yao kuingiza watu motoni na kutoa peponi. Huyu motoni, yule mnafiki. Sijui amemjuaje mnafiki, wakati Mtume mwenyewe alipewa listi yake ikawa hakuna mwingine anayejua isipokuwa yeye, tena kwa ghaibu akafichuliwa, fulani na fulani na fulani. Kizama hizi wapo watu wanawajua wanafiki, mashaallah, wanawajua watu wa motoni, wanawajua watu wa peponi, na hao wanajipalikiza kwamba hidaya ni yao peke yao. Alikuwa akisema Ibn Sina, anasema bulina bi unasin yarawna anna Allaha la yahdi au lam yahdi ghayrahum, tumeonjwa sisi, tumepewa mtihani kuletewa watu ambao wanaona hidaya wamepewa wao peke yao, Uislamu wanao wao peke yao, imani wanazo wao peke yao, wengine wote motoni. Lakini pia baadhi shabab ittakhadhu min su'i al-akhlaqi dinan, ile tabia chafu na mbaya ndio wameifanya hiyo ndio tadayun, ili uonekane multazim, uwe unaropokwa sana na mdomo wako mchafu na matusi mengi. Basi sijui tunaelekea wapi, wallahu almusta'an. Aw ghaira dhalik, hakuna kingine isiyokuwa hicho, la uridu illa dhalik, huwa dhalika ya Rasulullah, fa'inni ala nafsika bikathrati su. Hiyo ndio ilikuwa staili ya Mtume kwa mtu. Ukienda ukimwambia niombee au nataka kitu fulani, utaki kitu fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam haendi direct, atakwambia basi fanya hivi na hivi na hivi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Saad ibn Abi Waqqas. Kwa hiyo sababu za sisi kuishi maisha salama mazuri sisi na watoto wetu ni pato zuri, ni maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun Falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, mwenye kufanya mazuri, mwenye kufanya vitendo vizuri, akiwa ni mwanamme ni mwanamke, akiwa na imani, sisi tutampa maisha bora, maisha mazuri. Lakini sharti ufanye nini? Mazuri, uwe selective wa maisha yako, hapa na kanyaga, hapa sikanyagi. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu, muwe mnachagua katika kutafuta kwenu. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shawq yahdharu ma yara in alisema la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha inna aljibala min alhasa. Jana nikawapa mfano Alimamu Aljuwaini, Alimamu Alharamain, Shawafi wote ambao madhahibi yao ya Shafiia wanamjua vizuri. Ukitaka kumjua vizuri, nenda katika Tabaqati al-Kubra, Tabaqat Shafiia ya Ibn Subki, utapata tarjama yake. Yani ni katika adhkiyaul alam, wale waerevu, abaqira, magenius. Wanasema katika kuongea kwake, kuzungumza kwake, ilikuwa harepeat mazungumzo yani kuna watu kama hivyo, kila siku atakupa kitu kipya. Unajua kama nyinyi mnanisikiliza mimi hapa sana, vitu vingi tunarudia rudia, vitu vingi tunarudia rudia. Hata inawezekana khutba ya jana tukarudia takriban 50% yale yale. Ni nadra mtu kila akitaka kuongea anaongea kitu kingine tofauti na kile alichokiongea, yani haripiti, harudi akazungumza. Na ilikuwa akiulizwa, maanake yeye alikuwa bingwa katika hiwar na midahalo. Sasa walikuwa wanakuja watu kuuliza maswali, majibu yake alikuwa kama vile unafikiri pamoja naye wewe, yani kama mmeagana, mimi kesho nitakuuliza hivi, alafu wewe jibu lako litakuwa hili. Tena majibu shafi kafi. Al-Imam al-Juwaini ni usuli, ni faqih, miongoni mwa kuna vitabu mu'tamad, inatosha tukikwambia Imam Ghazali mwalimu wake ni huyo, unaweza ukajua ni kiasi gani Imam Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. Wengi tunamjua Imam al-Ghazali, sahibu wa Ihya al-Bidaa, nini, Ihya Ulumuddin na usulul fiqh kule imejaa na mambo mengi ya sheria yamejaa kule. Imam al-Juwaini kuna kutayib yake nzuri wa wanafunzi wa usulul fiqh inaitwa Waraqat. Hizo leo ukitaka kuingia katika milango ya usulul fiqh, hichi kitabu ukisome cha Imam al-Juwaini mwaka 438 Hijria, huko babake alikuwa alim. Sasa huyu baba ndo tunataka kumzungumza mpaka kuja kupatikana huyu al-Imam al-Haramain, kaitwa Imam al-Haramain Abul Maali. Baba yake anaitwa Abu Muhammad al-Juwaini. Huyu Abul Maali mtoto Imam al-Haramain ndio mtoto eh? Baba yake aliweka khutba, roadmap, plani, nataka nipate mke bora na hatimaye nipate mtoto bora atakayeufaa ulimwengu wa Kiislamu. Nifanye nini? Anasema fashtara jariyatan. Kama vile mtu inatokezea mara nyingine anakuwa na mayatima, anawalea. Katika wale mayatima anakuwepo mtoto wa kike yatima, anamlea mpaka anakuwa mkubwa, anawiva, anakuwa tayari kuolewa, anamuoa yeye mwenyewe, sio babake, kamlea. Sawa. Na ndio aya zilivyoshuka zile katika Suratu Nisa, in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Imeanza hiyo kuhusu mayatima, yani rajulun lahu aitam yurabbihim. Min alaitam, kuna yatima wa kike amekuwa sasa amemlea mpaka anataka kumuoa yeye mwenyewe. Ndio Abul Maali mfano wa hiyo, kamlea mwenyewe yule mke anayetaka kumuoa. Kwa nini? Ili kila kipato anachokipata yeye cha halali ndio amlishe yule. Yani sitaki nikamlisha mama wa mtoto wangu au mke wangu Chakula cha haramu kitakachoharibu mazingira ya maisha yake, yetu na ya watoto watakaokuja baadaye. Kwa hiyo akamlisha chakula chake cha halali. Kazi yake alikuwa nini? Alikuwa ni nasakh. Zamani kulikuwa hakuna printing au photocopy hizi. Sasa ulikuwa unapataje kitabu kingine? Kulikuwa kuna watu khati zao nzuri, kwa hiyo zile kopi ilikuwa zinaandikwa, mtu anaandika kama vitabu vitano hivi alafu anauza, ndo kopi kwa mkono, ndo kopi zile. Hiyo ilikuwa kazi yake babake, yunasikhu alkutub. Kwa hiyo anapata kipato chake kwa jasho lake, hamnyang'anyi mtu, hamdhulumu mtu, anamlea yule atakayekuja kuwa mkewe katika halali, kipato cha halali, riziki ya halali, mpaka anafika umri wa kuolewa, fayatazawajuha, anamuoa yeye mwenyewe, kisha anaruzukiwa mtoto. Huyu mtoto sasa ndo Abul Maali. Akamwekea shurut mke wake, iyaki inyaki an tudkhili fi jawfiki ma haramahu Allah. Anamwambia mke wake, usije ukaingiza hata siku moja katika tumbo lako kilichoharamishwa na Allah. Mimi nina mambo nayapanga, naandaa mazingira kwa ajili ya kitoto kitachokuja, usiingize kitu cha haramu tumboni. Basi akambeba mtoto huyu mpaka akamzaa. Sasa katika ile miaka ya kunyonyesha ile, kuna kipindi mama yake Abul Maali alikuwa ameshughulishwa, ameshughulika. Sasa mtoto akawa analia Abul Maali, na nyumbani alikuwepo kijakazi kutoka kwa majirani huko, alikuwa nayo maziwa. Akamchukua mtoto akamnyonyesha. Na hii kawaida, hata sisi katika jamii yetu tunafanya hivyo. Mama anakuja from nowhere, akija pale nyumbani, na yeye labda alikuwa na mtoto, alikuwa na mjamzito na anayo maziwa, anamnyonyesha mtoto wako. Zamani walikuwa wanafanya sana, na kuna ndoa nyingi sana zimeozeshwa kwa misingi hiyo, ambazo hizi ndoa ni batil. Ikiwa huyu na huyu mke na mume wamenyonya ziwa moja zaidi ya masati zikafika 5 zilizoshibisha, tayari hao wameshakuwa ndugu. Kwa hiyo huwezi ukamwezesha huyu, kwa sababu inakuwa ni akhuhu wa ukhtuhu min arradhaa. Sasa majirani zamani walikuwa naishi hivyo kama ndugu, mkaa naye, mimi naenda markiti, anakaa naye, akilia anampa ziwa. Sasa pale wewe Rashid na yuko Fatma pale, nyote mmenyonya pamoja mwezi mzima, alafu baadaye mnakuja huko, mnakuja kuoana. Ndoa yenu hii ni batil, kwa sababu nyinyi ni ndugu. Hili ni jambo la msingi katika maisha yetu, lazima watu waambiwe. Sasa Abul Maali akanyonyeshwa na yule kijakazi, akamnyonyesha akamnyonyesha. Baba akaingia ndani ya nyumba akakuta mauqif hiyo, mwanawe ananyonyeshwa. Kumbuka aliweka kule misingi, kamwambia mkewe, usiingize kitu kisichokuwa kinajulikana mambaa yake, kimetoka wapi, ahalalun huwa au haram. Na kuna watu wamekulia katika haram. Wa ayu lahmin nabata min alharami fannaru aula bih. Mtume anasema katika hadithi nyingine, nyama yoyote iliyokuwa kupitia haramu haramu, kilichoikuza hiyo nyama hiyo ni haramu, moto ni aula wa nyama hiyo kuliko pahala popote pengine. Baba anaingia na mkuta mtoto ananyonyeshwa, kapiga kelele, imekuwaje? Akamnyang'anya yule mtoto, akaenda kwa mkewe, mbona umemwacha mtoto ana strangers, wageni wanamnyonyesha, hatujui maksab ya chakula chao mpaka kikatengeza maziwa yao, kimetokana na nini unaenda kumpa mtoto alomnyonyesha? Basi alimkamata yule mtoto Abul Maali huyo, miguu juu kichwa chini hivi. Baada ya kutia kidole katika koo yake akamtapisha zile jura za maziwa alizokunywa zote, akatapika huku akimkamata akimfanya hivi kwenye tumbo lake ipate kutoka yale maziwa. Yakatoka, lakini yatatoka yote? Yameshakwenda, lazima zitabaki kule. Kama kanywa Half ya half lita itabakia tu kitu kidogo. Bas akakuwa Abul Maali, wanasema ulamau at-tarikh, ilikuwa katika midahalo inapotokea na maswali yanapoulizwa, yatalajlaju baadha ahyanan anil ijaba, alikuwa na kama anapata kudua hivi fulani, talajluj, yani kushangaa au kusangaa, yani ulikuwa ukiuliza hapo kwa hapo hapo kwa hapo, lakini kuna kipindi ilikuwa kama anachelewa, kama anapata kigugumizi fulani katika kujibu lile. Sasa mwenyewe alikuwa anahadithia, anasema laalla hadhihi, huenda hii kusangaa sangaa katika maongezi na majibu, bisababi tilka aljur'a albaqiya, ni yale maziwa yaliyobaki baki wakati baba anayatoa.
Takbir.
Kwa sababu haijulikani masdar ya riziki za watu wengine wanapata, basi mtu anaogopa hata maziwa yake, kwa sababu Allahu akbar. Tutafika wapi sisi kwa? Alafu cha kushangaza katika karne hizi kuna watu darasa zao zote kazi yao ni kuwatani wanachuoni kama hawa, kazi yao ni kuwatukana wanachuoni kama hawa, eti ni kuwaradi wanachuoni kama hawa. Anakaa hana kazi, hana darsa, twani kwa ulama, yushakiku nnas fi dinihim fi ulamaihim. La yaruddu ala nnasi illa man kana mithlahum au fawqahum. Huwezi ukawaradi watu isipokuwa uwe sawa nao katika elimu au wewe uko juu zaidi kuliko wao. We hata kuweka jumla mustafida moja huwezi, jumla mufida huwezi kuipanga. Unawaradi watu waliokuwa mtihani. Mwenyezi Mungu atusalim salam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.